Safi oye! Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuamka asubuhi tukiwa salama na hatimaye kukusanyika hapa tukiwa buheri wa afya na kufanya lile lililotuleta hapa ambayo ilikuwa ni shughuli ya usafi. Lakini pia nitoe shukrani kwenu wote ambao mmefika hapa leo, ikiwa ni siku ya uzinduzi wa wiki ya usafi katika wilaya ya Temeke. Wiki hii ya usafi inakwenda kuhitimishwa Jumamosi ijayo Septemba 16, ambayo ni siku ya usafi duniani. Wilaya yetu inazalisha tani 1494 za uchafu, kama 1500. Sasa sikiliza tatizo linalokuja kwenye sentensi inayofuatia. Zinazoondolewa si zote, ni asilimia 65 tu. Kwa hiyo zile zilizobaki zinaundikana. Ndio maana ukiangalia mfereji hapo huwezi kuona chini wapi. Kwa dunia nzima inahamasisha uwajibikaji kwa kila mmoja wetu katika jamii, na inajaribu kuamsha ari kwa serikali kuanzia ngazi ya wilaya kupanda juu, taasisi za umma, taasisi binafsi, makampuni, watu binafsi na wadau mbalimbali, kuhakikisha kwamba wanaweka juhudi katika swala zima la usafi wa mazingira, utunzaji wa mazingira pamoja na kupendezesha mandhari, ambapo kwa sisi hapa tunataka kupendezesha mandhari ya wilaya ya Temeke. Na hili swala la kufanya mandhari katika wilaya yetu ipendeze, mazingira yetu yapendeze, sio swala la kuzungumza tu majukwaa hivi tunazungumza naisha. Hapana, tunakwenda kuhakikisha hili swala linafanyika kwa dhati. Kwa hiyo kwa mfano wiki hii kuna vipaumbele katika usafi vitatolewa. Kimojawapo ni kuhakikisha mifereji na mitaro inazibuliwa katika wiki hii ili tuepukane na matatizo ya mafuriko. Na mafuriko sio lazima afurike nyumba, hata kama maji yatainuka tu yakaingia nyumbani kwako, yameinuka tu kwa nchi 6, tayari ushaingia kwenye tatizo. Uchafu unazagaa, na ndio humo mna magonjwa humo, kipindupindu humo wanapita na wenzake humo wanaingia. Kwa hiyo mitaro na mifereji tutaipa kipaumbele, na mfano mmoja ni mfereji wa Serengeti, mfereji mkubwa sana unakatiza Keko hapo nyuma hapo. Huo mfereji umejengwa kwa shilingi bilioni 18 bila kujumlisha fedha za kuwafidia watu waliobomolewa maeneo yao ili wajengewe. Kwa hiyo unacheza kwenye bilioni 20. Bilioni 20, ukitaka kuelewa maana ya bilioni 20 nini, muulize mkurugenzi hivi, hii mwaka jana kwenye sekta ya elimu tulitumia pesa kiasi gani? Elimu ya msingi tulitumia bilioni 7.6. Elimu ya sekondari tulitumia bilioni 10. Maana yake elimu ya msingi jumlisha elimu ya sekondari kwa mwaka jana haifikii fedha zilizojenga huo mfereji wa kipindi cha miaka miwili. Lakini sasa mambo yetu yale, huo mfereji umejaa, huu hapa afadhali huu unaona kidogo una ahueni, kwa hiyo maji hayaendi. Sasa kuanzia siku chache zilizopita manispaa imetoa fedha nyingi kusafisha ule mfereji ambao tumeuchafua sisi kwa makusudi. Mkurugenzi, mpaka sasa hivi tumetumia ngapi kwenye?
Milioni 15. Milioni 15, Mheshimiwa DC.
Jamani, hebu fikirieni milioni 15 kwa sababu tu eti watu hatujali. Basi milioni 15. Hapa kiongozi wa jitihada anazungumza kwamba tuongeze mabanda, tuboreshe mabanda. Lakini sisi tumetumia milioni 15 kusafisha mfereji ili mvua kubwa inayokuja isije maji yakashindwa kupita watu tukapata mafuriko. Kwa hiyo tukizungumzia swala la usafi, tunazungumzia jambo ambalo linagusa maeneo mengi, mwisho tunakuja kugusa kwenye swala la fedha. Tunaacha kutumia fedha kwenye jambo jingine, tunaacha kununua vyandarua hospitali yetu zilizoko Temeke, tuenda kulipia Kijiko kile kidogo kiingie mle ndani. Ule mfereji ni mkubwa, unaweza kuendesha gari ndogo. Kiingie mle ndani kutoa matope nje, kutoa matakataka nje. Matakataka yaliyomo mle ndani ukiangalia ni ya binadamu kutupa. Tulikwenda kutembea ule mfereji, ilisikitisha sana. Kudhibiti taka ni pamoja na kuheshimu takataka hii nikaitupe wapi. Hebu fikiria nyumbani kwako, ukirudi ukakuta watoto wamechukua kiatu wameweka juu ya sufuria la pilau, wamechukua vigao vyao vya kuchezea wameweka kitandani, wamechukua mpira wameenda wameweka ndani ya kabati la vyombo. Hawajashindwa kuweka vitu, wameviweka, ila wameweka sehemu isiyokuwa sahihi. Ndio ilivyo kwenye takataka. Sasa kutupa kwenye mfereji pale, ule mfereji sio kutupa takataka, ni wa maji kupita, maji machafu. Kwa hiyo tuzingatie kauli mbiu yetu hiyo. Na huu mkusanyiko wa leo kiukweli kabisa unaakisi hii kauli mbiu ya siku ya usafi duniani, kwa sababu huu umati tuliokusanyika hapa saa 12 asubuhi, wakati watu wengine wakiwa wanaendelea kumalizia usingizi, wengine wanakwenda kwenye shughuli zao na kadhalika, haukuja bure. Mwisho niseme tu kwamba natoa wito kwenu tuendelee kuunga mkono jitihada za serikali za kuhakikisha tunakuwa na mazingira safi kwa kila namna, na sisi tufanye kazi tujibidishe ili kujenga mazingira safi katika wilaya yetu ya Temeke. Baada ya kusema hayo, niwasalimu tena katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.